Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kumega mkate, na ninapoenda kuomba nataka niuimbe wimbo huu, alafu baadaye nitaomba. Unasema neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Kila wakati nikivunjika moyo, neno la Mungu linaniimarisha. Kila wakati nikivunjika moyo, neno la Mungu linaniimarisha. Neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Kila wakati nikipungua imani, neno la Mungu linaniongezea. Kila wakati nikipungua imani, neno la Mungu linaniongezea. Neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Kila wakati nikikata tamaa, neno la Mungu linanitia nguvu. Kila wakati nikikata tamaa, neno la Mungu linanitia nguvu. Oh, neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Neno la Mungu wangu ndilo uzima na uhai wangu. Tuombe. Takatifu, tunakushukuru maana imekupendeza kutukusanya wana wako miguuni mwako ili kujifunza kutoka kwako. Tazama, umetuandalia meza na hata chakula umetuandalia. Tunaomba utupe masikio ya kusikia na hata moyo wa kukubali mausia yako na maonyo yako na marekebisho yako, kwa sababu unatupenda. Asante kwa chombo umekiandaa. Bwana, mtumie kama vile inavyokupendeza. Asante kwa sababu maneno unayoyaweka kinywani mwake. Asante kwa ufunuo ambao unampatia. Na asante kwa Roho Mtakatifu anayemsaidia. Nasi tunapoketi tunaomba utulivu, tunaomba Roho Mtakatifu akatusaidie kuelewa sawasawa na vile unalolituma neno lako. Pokea sifa kwa sababu umetusikia. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru.
Amen.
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 Amen. Ningependa tu kuongeza hayo makofi kwa ajili ya waimbaji wetu wanapochukua viti vyao. Asubuhi ya leo, Yesu ni mwema na Yesu ni mwaminifu. Nataka nizungumze mambo machache, mambo yatakuhimiza na yatakupa msingi mzuri, tutabarikiwa. Nataka nizungumzie kuhusu vision and dreams, maono na ndoto, ama ndoto na maono. Maana Bible inasema ya kwamba pasipo na maono nchi huangamia, ama watu hukosa kujizuia. Bila maono, without vision, people perish, a nation will perish. Kama hakutakuwa na vision, hakutakuwa na maarifa. Na kwa hivyo ina maana ya kwamba ili tusipotee ama tusiangamie, lazima tuwe na maono na lazima tuwe na maarifa.
Nitazungumzia mtu mmoja ambaye sisi wote tunajua anaitwa Yusufu. Nimemuita kama shujaa wa ndoto, a hero of dreams, Joseph. Joseph aliota ndoto na akatembea katika ndoto na akatimiza ndoto. Kwa nini naita Joseph a hero of dream? Because Joseph alitimiza ama aliweza kutimiza ndoto aliyoota na akawa shujaa, maana aliota ya kwamba baba yake, mama yake na ndugu zake wanamuinamia. Na kweli ndoto hiyo ilitimia. Siku moja ndugu zake pamoja na mama yake na baba yake waliweza kumwinamia. Na kwa hivyo naita Joseph shujaa wa ndoto. Nataka tusome hicho kitabu, najua utabarikiwa, utainuliwa na utajua maana ya kuota na jinsi ya kulinda na kuhifadhi ndoto, kulea mpaka ikaweze kuzalisha. Kitabu ni Genesis chapter number 37. Tutasoma mstari mdogo wa 3 na mistari mingine michache tutakayoisoma. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Angalia verse number 5. Tunaweza soma wote tukiwa pale, wote tusome. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Tusome Kiingereza hapo hapo tu, verse number 5. Then Joseph had a dream. When he told it to his brothers, they hated him even more. Bwana Yesu asifiwe. Kinacholeta chuki kati ya Joseph na ndugu zake ni ndoto ambayo aliota. Ndoto inaweza kufanya uwe na maono. Kuna tofauti ya ndoto na maono, na tofauti ni kidogo sana. Tofauti ya ndoto na maono ni kidogo, yani kuieleza. Ndoto ni wakati utakuwa umelala na auone maneno kama umelala. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inaitwa ndoto. Yaani umelala na wakati ulikuwa umelala ukaona vitu. Aidha unaendesha gari, unafanya ufugaji, umeajiriwa kazi, lakini katika ndoto ukiwa umelala, hiyo ni ndoto. Ukishaota alafu uchukue yale ulioona kwa usingizi na uiweke kwa akili yako, uanze kuifuatilia, inaitwa maono. Praise the name of the Lord. Maono ni kitu ambacho mtu ako nacho katika mawazo yake na hakijatendeka. Na kwa hivyo unaweza ota na usiwe na maono na hiyo ndoto, lakini unaweza ota na hiyo ndoto ikawa maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kugeuza ndoto kuwa maono ni wakati unatoa kile kitu vile ulikuwa umelala na kukiweka katika mawazo yako na kuanza kukifuatilia, inaitwa maono. Kwa hivyo unasema niko na maono ya kununua gari, kwa sababu uliota na ukaiweka katika mawazo, ukaanza kuifuatilia, kuipata. Sasa unakuwa na maono. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiota na usiitie katika mawazo, haiwezi kuwa maono, itabaki kuwa ndoto. Na kwa hivyo ndoto It is a seed. Ndoto ni kama mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni kama mbegu. Na kwa nini watu wengi hawafikirii ndoto zao, hawafikirii maono zao? Ni kwa sababu ndoto ama maono ni kama mbegu, inahitaji kupaliliwa, inahitaji kutiwa maji, inahitaji kutiwa mbolea, ikue iweze kuzalisha. Usipolea ndoto, usipopalilia ndoto na kuitilia maji, ndoto haitatimia. Ndio maana nimetaka tujifunze asubuhi ya leo jinsi ya kulea, jinsi ya kuhifadhi ndoto ikawa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na ndoto kama mtu binafsi, unaweza kuwa na ndoto kama ndoa, unaweza kuwa na ndoto kama jamii, unaweza kuwa na ndoto ya taifa, unaweza kuwa na ndoto ya kuwa tajiri, lakini lazima ujifunze, lazima tuelewe jinsi ya kulea ndoto ili iweze kuzalisha. Lakini kulea ndoto, kuhifadhi na kuitunza ndoto ndiyo shida. Na ndiyo maana kwa dakika chache hizi ambazo Mungu ananijalia, naomba tuweze kujifunza jinsi ya kulea ndoto. Praise the name of the Lord. Wengi tuna ndoto na hata kugeuza ikawa maono. Lakini je, kwa nini maono uliokuwa nayo ya kulea jamii isifanikiwe? Kwa nini maono ambayo tuko nayo ya kujenga kanisa kubwa, jamii kubwa, biashara kubwa isifanikiwe? Ni vile tunalea ndoto tulizo nazo, ni vile tunapalilia na kuhifadhi ndoto tulizo nazo. Na kwa hivyo ndoto ziko na stages, ndoto ziko na viwango. Kiwango cha kwanza ni kupata ndoto ama kuelewa ndoto, kupata ama kuichukua ndoto ama kuipata ndoto. Hiyo ndio sehemu ya kwanza, maana si rahisi kuelewa ama kuipata ndoto. Vile tu ni ngumu kupata mbegu, hivyo ndivyo ni vigumu kupata ndoto ama kuelewa maana ya ndoto. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuelewe kila ndoto kabla ya kila ndoto, maana ulimwengu wa maono na ndoto ni ulimwengu mkubwa. Kabla mambo hayajakuja kiasilia, huja kiroho. Na kwa hivyo katika ulimwengu wa roho, kama mtu amezaliwa aliye na maono, shetani hujua na shetani kuelewa na kuanza mikakati na mipango ya kuangamiza hiyo ndoto. Israeli walipokuwa katika utumwa kule Misri, na Mungu anataka kuinua mtu aliye na uwezo wa kuokoa wana wa Israeli, shetani alielewa, maana kila ndoto ina nyota, kila ndoto ina mwanga wake. Na kwa hivyo shetani alielewa na akaamrisha kila mwanaume auawe. Lengo na kusudi la shetani haikuwa kila mwanaume, ilikuwa ni kumaliza Moses. Maana Moses ndiye angebeba maono ya kuokoa wana wa Israeli. Wakati pia Mungu anataka kutuokoa kupitia mwanawe Kristo, ulimwengu wa kishetani ulielewa. Maana ulimwengu wa giza unaelewa kila kitu. Na kwa hivyo Herode akaamua Kila mwanaume auawe, kwa sababu alijua kuna Yesu atazaliwa. Na kwa hivyo nataka uelewe, wakati una maono makubwa aidha ya biashara, kabla hiyo biashara ikuwe kubwa, shetani ameelewa na atapanga vita kuangusha hiyo biashara kabla hujaanza. Atapanga kuharibu hiyo ndoa kabla hujaanza. Ataamua kuharibu hiyo huduma kabla hujaanza, maana anaelewa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo lazima uelewe, kupata ndoto, kupata maono kuna vita. Na ndio maana Joseph, Isaya inasema heri yule mama asiye na mtoto ashangilie, maana watoto wake ni wengi. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo kabla Joseph kuzaliwa, ulimwengu wa giza ulielewa na ukajua kupitia Rahel kuna kitu kitazaliwa, maana Rahel ndiye alikuwa ni mke wa Yakobo, na ulimwengu wa roho ulielewa ya kwamba kwa hiki kizazi na baraka zilizoachiliwa na Isaac kwa Yakobo kuna kitu kingezaliwa kwa Rahel. Na kwa hivyo shetani akafunga tumbo la Rahel ili Joseph asizaliwe. Na kwa hivyo kila maono, kila ndoto ina upinzani. Jambo la kwanza uelewe. Na kwa hivyo ujue ya kwamba kupata maono si rahisi, lazima uelewe. Kwa hivyo step 1 ni jinsi ya kupata maono. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono, sema amen. Amen. Step number 1 ni kujua maono yako. Step number 2, wakati umepata maono, ni nani utashare naye? Who will you share your vision with? Utaipanda kwa shamba gani ili ianze kukua? Ni nani utashare naye your vision? Maana ndipo vita, aidha utashinda ama utashindwa. Mtu utakayeeleza maono yako, aidha itainua vita vya kushinda ama vita vya kushindwa. Mtu akasema ni vizuri kushare your testimony but don't share your vision. Share your testimony but don't share your vision. Kwa sababu ushuhuda ni kushuhudia yale maono yakizalika. Lakini wakati una share your vision, huenda usipate testimonies. Chuki ambayo Joseph anapata ni wakati Joseph anawaambia ndugu zake about his dream. Then Joseph had a dream. When he told it to his brothers, they hated him even more. Wakati una share your vision ya kwamba unajua niko na hiki na hiki, lazima uwe tayari kwa vita. Vita vya kwanza utakavyokutana navyo Verse number 21. Rubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema, tusimuue. Rubeni akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani. Don't shed blood, throw him into this pit. Angalia jirani, mwambie P ya kwanza, mwambie tu P ya kwanza inaitwa pit. Mwambie inaitwa pit, kwa sababu kuna P nne naenda kukuonyesha. First P inaitwa pit, utapatikana kwa pit. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya kuanza kulea na kufanikisha your dream. Lazima upatikane katika pit, na wengi wanapoanguka katika pit, lakini ashukuriwe Mungu, ile pit utakayoangushwa na ambia jirani, your elder brother atakuokoa. Unajua wewe hauelewi hii maneno. Your elder brother. Na ndio maana tulikuwa tunaambiwa hapa Sunday, tengeneza relationship. Ambia jirani hautatimiza ndoto bila uhusiano. Throw him into this pit in the wilderness, but don't lay a hand on him, intending to rescue him from their hands and return him to his father. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya Ruben, amuokoe na amrudishe kwa baba yake. Lakini kwa sababu ni mapito, Ruben hangeweza. Bwana Yesu asifiwe. Kile ninafurahi ya kwamba hii pit ilikuwa haina chochote, haikuwa na maji. Kwa hivyo so long as utashikilia your vision, hauwezi angamia. You cannot. Ni wewe unaweza ruhusu hiyo maono ife, lakini Mungu hawezi ruhusu. Bwana Yesu asifiwe. P number 2. Naenda haraka tu kwa sababu ya wakati. P number 2, nimewambia P number 1 ni pit. P number 2. Tuangalie verse number 36. Tuko pale wote. Inasema namna gani? Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa hiyo P number 2 ni, angalia jirani mwambie P ya pili ni Potiphar's house. Bwana Yesu asifiwe. P ya kwanza ni kwa pit. Nitakuja kuwafafanulia hii mambo muelewe vizuri. Ujue hii pit ni nini na Potiphar alimaanisha nini. Kwa sababu hii process ni process ya kukuza P yako ya mwisho ambayo ni prime minister. Bwana Yesu asifiwe.
Ya tatu, twende chapter number 39 verse 20, 39:20. Unaona P ya tatu? P ya tatu, tusome wote. Hiyo ni P ya ngapi? Inaitwa? Hiyo ni P ya tatu. Hizi P lazima upitie ndani. Mwambie Bwana, labda ni P ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kabla hujafika P ya nne, to be a prime minister, lazima uingie prison. Praise the name of the Lord. Hizo ni P nne. Huenda nisizungumzie zote. Mungu akinipa nafasi naweza zungumzia zote, but nataka nizungumzie tu moja kwa sababu ya time. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuzungumzie gani ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. P ya kwanza ilikuwa pit. Na nikasema ya kwamba pit haikuwa na nini? Haikuwa na maji. Na wakati anatupwa kwa pit ya kwanza, tulisoma pale nyuma kile ambacho baba yake alimfanyia. Sijui kama unakumbuka baba yake alifanya namna gani? Alimshonea vazi, akamvika vazi lililokuwa na rangi nyingi. Na nikasema ya kwamba kila maono, kila mtu mkubwa ana ishara. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara Yosefu alikuwa naye ya kwamba atabarikiwa, atakuwa kiongozi. Baba yake akamshonea nguo, vazi lililokuwa linamdhihirisha kwa kila jambo. Maana jana nilikuwa nahubiri mahali nikawaambia kwamba kila vazi lina maana, na Joseph alikuwa na vazi la kalamiki. Na kwa hivyo lile vazi ambalo baba yake alimshonea lilifanya hawa watu kumchukia. Na kwa hivyo wakati unaingia kwa first pit, number one, watakutoa vazi lako. Watakuita mtu bure, watakuita hautaweza, watasema hautafaulu. Hiyo ni pit ya kwanza, mahali pa kudharauliwa. First pit ni mahali pa kudharauliwa, kutupwa. Watu hawataki kukuona, watu hawataki kukusikia. Mambo yako ukiambia watu hawakuelewi. Hiyo ni pit ya kwanza. Praise the name of the Lord. Mahali ambapo wamekutoa kile ulichokuwa nacho, mahali ambapo hauoni msaada wa ndugu zako, wamekuachilia. Hali unayoipitia ni kwa sababu kuna kitu Mungu amekuandalia mbele. Kwa hivyo lazima ujue na uelewe jinsi ya kutunza your destination. Lazima ufahamu jinsi ya kulea your destination. Kwa hivyo piti ya kwanza ni mahali pa kutupwa, mahali watu wa nyumba yako watakugeuka, mke mume wako atakugeuka. Hiyo ni piti ya kwanza. Ni pia kwanza, kwa sababu uko na calling, na hiyo calling yako ndio itasababisha watu wakukatae. Mwanga ulionao, vazi ambalo umevalishwa, vile unatokelezea, itasababisha watu wakuchukie na wakutenge. Pia kwanza lazima ujue jinsi utakaa na hawa watu. Bible inasema baada ya mambo hayo yote, Joseph Onea ndugu zake ubaya, maana alijua kilichokuwa ndani mwake. Kwa hivyo P number one, uelewe ni mahali pa kutupwa, mahali pa kukataliwa, mahali pa kudharauliwa. P ya pili na P ya tatu na ikiwa P ya pili na ya tatu na ya mwisho ya nne, Mungu akitujalia tutaendelea siku nyingine, Mungu akitupa nafasi. Kwa sababu ya muda niliopewa, tuiname na tuombe. Inamisha kichwa chako. Baba yangu, katika jina la Yesu, nimenena neno lako kwa ufupi, nikazungumzia kuhusu maono na ndoto. Na kwa hivyo Baba, ninaomba utakaponipa wakati mwingine nizungumze P ya pili, P ya tatu na P ya nne, ili waelewe maana ya prison, waelewe maana ya Potiphar na waelewe maana kwa prime minister. Wameelewa maana ya kuwa kwa pit ni mahali pa kutupwa, ni mahali pa kudharauliwa. Na kwa hivyo kuna watu wamedharauliwa kwa sababu ya nyota yao isiangaze. Kuna watu hawaonekani vizuri kwa sababu ya kile kilicho ndani mwao. Lakini Baba, kwa sababu ya neno hili, wape moyo wa kuvumilia, wape moyo wa kuendelea, wape moyo wa kutokata tamaa. Kuna wengine wako katika shimo la kukataliwa. Kuna wale walio katika shimo la kukataliwa na waume zao, kukataliwa na watu wa jamii, kukataliwa na marafiki zao, kwa sababu kilicho ndani mwao. Baba, wape moyo mkubwa, wape kuelewa na kufahamu, maana wewe ni Mungu. Ninakuinua, ninakusifu. In Jesus name I do pray and believe. Shout amen. Shalom. Mungu awabariki. Mungu.